Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nyingine tena, ndugu zangu, marafiki zangu, nimeingia jikoni na kidogo nakaanga some vegetable za kufanyia watoto wangu. Leo wametaka wrap. Wrap zangu nazifanya hivi, na mashallah kuna vegetable nzuri hapa nakaanga, na kidogo nikisha kukaanga hizi nazitoa, na sikukaanga kwa mafuta na spray tu frying pan yangu mafuta, na kwa mbali kabisa, kwa sababu sipendi iwe mafuta mengi. Na hii vegetable napenda viwe crunch, kwa hiyo vikishakuwa crunch vegetable, nimechanganya na chicken ambayo kidogo nimewakata kama hivi, nimeweka hapa katika frying pan, na inshallah tunaendelea kukaanga kidogo kwa few second, few minutes, yani kwa muda mchache kabisa, chini ya dakika moja hii unakaanga. Ni kufanya iwe warm. Ndani yake kuna vitunguu, kuna hii beans, yani maharage ya kijani na carrot na mchanganyiko wa chicken, mashallah. Kwa hiyo ni nzuri hapa tunaona, na tumeshamaliza kuipika vegetable zetu, tunamimina na tunavitia ndani ya sahani, na hapo hapo tunaamua kuweka tena chicken kidogo, kuwapasha moto kidogo kabisa. Tunapasha moto chicken. Ukisha kuwapasha moto chicken, hawa chicken wangu nakuwa na wafanya katika jiko la mkaa wa barbecue huko nje, katika garden, nakuwa nafanya wengi, nachoma wengi kabisa, alafu naweka katika freezer au friji kwa kula. Lakini ikiwa ni wengi sana unatia na freezer, alafu unatoa kidogo kidogo mwenyewe unafanya. Na hii ni chicken steak tupu. Asante, shukran. Tutaonana baada ya muda si mchache. Asante. Mashallah, mikate yetu iko tayari. Nimeiweka katika oven kidogo ili iweze kuwa imoto crunch. Na ni tayari hii kwa kufanya wrap. Wrap yangu leo nitatumia mashallah kutia saladi kama hii ambayo nilichanganya na chicken, naongezea na chicken hapa kidogo. Okay. Ya, nachukua cucumber hizi ndogo kabisa, vitango ambavyo vimetiwa katika siki. Hii nimenunua tu dukani, ni vizuri tu, napenda nitumie hii. Ukitaka kutia vizima vizima kuweka hapa, unaweka vizima ni kama hivi hivi hapa vizima. Ukitaka kidogo unatia tomato yako, tomato fresh hizo umezikata. Olives ni hizi hapa, design tofauti ziko hapa, ziko zilizochanganyishwa na garlic na ziko pilipili garlic na nyingine imetiwa lemon, nyingine lakini nimekata vipande. Mimi napenda nitie humu vipande kwa sababu isimkere mlaji. Kwa hiyo leo ni siku ambayo nimeamua kufanya hizi wrap za watoto wangu ili waweze kula, na natumia salad hiyo hiyo ya kawaida inshallah. Okay. And then natia hii cabbage ambayo imechanganyishwa na mayonnaise na carrot kidogo. Nzuri kabisa, itakuwa ni chakula cha bora kabisa. Natia hii sosi ni ya komamanga. Ni kali kidogo, inaleta uzuri kabisa mashallah. Kidogo tu natia hii sosi ya salad ili wrap iwe nzuri kabisa. Okay. Mayonnaise hiyo hapo tayari. Natia tomato. Leo ni siku ya wrap kwa siku ya watoto wangu wrap. Mayonnaise ya kawaida. Natia mayonnaise ambayo imechanganywa na baadhi ya spice ya special garlic ambayo inakuwa nzuri kabisa. And then last one natia chili sauce.
Chili sauce tayari hiyo kwa kuliwa, na unaiweka tayari kwa kuliwa. Ukitaka unaikunja, hutaki kuikunja. Asante, shukran, jazakallah khair. Hiyo hapo nzuri kabisa kwa kuliwa, na ukitaka unaikunja namna hii, tayari kwa kula. Okay, hiyo hapo nzuri kabisa, safi kabisa. Asante, shukran, masalama. Yusuf Salim Khamis Miskiry kutoka London. Leo ni siku ya kutengezea watoto wangu na mapumziko ya watoto wangu na ahli yangu ndani, siku ya rap. Naona inatoka vitu mashallah, mashallah. Asante, shukran. Ingieni jikoni wanaume zangu, raha sana kupika. Asante.